ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fi sahih al-Bukhari an Ummi Haram binti Milhan radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu awwalu jayshin min ummati yaghzuna al-bahra qad awjabu. Qalat faqultu ya Rasulallahi ana fihim? Qala anti fihim. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam awwalu jayshin yaghzuna madinata Qaisar maghfurun lahum. Faqultu ana fihim ya Rasulallahi? Qala la. Rawahu al-Bukhari kama aslaftu dhikra. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni moja katika hadithi ambazo zinawaeleza Waislamu msimamo wa sawa wanaotakiwa wawe nao kwa sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Hadithi hii mpokewa na Imamu al-Bukhari. Huyu sahaba wa kike anaitwa Ummu Haram binti Milhan radhiyallahu anha, anasema ya kuwa Mtume sallallahu alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, awwalu jaishin min ummati, jeshi la kwanza kabisa katika umma wangu, yaghzuna albahra, ambao watapigana vita vya baharini, kad aujabu, jeshi hilo litakuwa limefanya kitendo ambacho kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala atawapa pepo. Qalat, huyu sahaba alipokea hadithi hii ambaye ni Ummu Haram akasema, qultu ya Rasulallahi, nikasema ewe Mtume wa Allah, ana fihim wa fi riwaya ud'u Allaha an akuna minhum. Akasema kuwa je, Mtume, mimi nitakuwa katika hilo jeshi? Katika baadhi ya riwaya alimwambia Mtume, Mtume niombee niwe katika jeshi hilo ambalo kwa ajili ya kupigana kwao vita hivyo, hicho kitendo kitakuwa sababu ya hao kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia huyo sahaba wa kike, anti fihim, wewe utakuwa katika jeshi hilo. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, awwalu jaishin, jeshi la kwanza, min ummati, katika umma wangu, yaghzuna madinata Qaisar, watakaopigana vita ambavyo vitakuwa kati yao Waislamu na Warumi katika mji wa Konstantinia ambao mfalme wake alikuwa ni Kaisar. Mtume akasema maghfuru lahum, hilo jeshi watakao kuwa katika jeshi hilo wamesamehewa. Qultu, Ummu Haramin akasema ana fihim ya Rasulallahi, je, mimi nitakuwa katika jeshi hilo ewe Mtume wa Allah? Na katika baadhi ya riwaya akasema ud'u Allah an akuna fihim, Mtume nakuomba uniombee niwe katika jeshi hilo ili pia mimi niwe katika watakaosamehewa ili waingie peponi. Qala, Mtume akasema la, wewe hautakuwa katika jeshi hilo. Hili jeshi la kwanza ndugu zangu Waislamu, ambalo ndio jeshi la kwanza katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupigana vita vya baharini, hilo lilikuwa ni jeshi lililoongozwa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na ilikuwa ni mwaka wa 27 katika utawala wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Kiongozi wa hilo jeshi alikuwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhu. Sasa hii ni moja katika hadithi ambazo maulamaa wanasema kuwa Muislamu yeyote anayetaka kujua msimamo wa sawa kwa Muawiya ni upi, asome hadithi hii, sababu tayari ni hadithi ambayo inaeleza kwa Muawiya si katika watu waovu, si katika makafiri, si katika wanafiki kama wanavyomuita wale Rafidha Mashia, bali ni katika watu ambao Mtume aliwabashiria kuwa watakuwa ni wenye kuingia peponi kwa ajili ya kitendo chao cha kupigana vita hivyo vya baharini na wale Marumi. Huyu mpokezi wa hadithi ambaye ni Ummu Haram alishiriki katika vita hivyo na mmewe. Sasa walipokuwa washamaliza vita hivyo, wameshinda, hasa wanaregea. Njiani alipokuwa katika mnyama wake akaanguka, akateleza, akaanguka kutoka juu ya mnyama wake na akafa. Lakini pamoja na hivyo tayari ikawa ishathibiti hadithi hii ya kuwa alichokisema Mtume kimeshatokea, ya kuwa vita hivyo vimepiganwa na huyo mwanamke aliyepokea hadithi hiyo alikuwa ndani ya vita hivyo na kisha akafariki walipokuwa akirejea. Na vita hivyo kiongozi wa hilo jeshi alikuwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Sasa Muislamu yeyote anayeelewa uzito wa maneno ya Mtume, hadithi hii nimesema kuwa iko kwenye Bukhari, kwa hivyo ni hadithi ambayo ina shaka kabisa. Kwa hivyo ukishajua kuwa haya ni maneno ya Mtume na huu ndio Mtume alikuwa anabashira, anatabiri hivi na ikatokea, na huu ndio sahaba aliyehusika katika vita hivyo, bali ndiye alikuwa kiongozi, basi nitakiwa Muislamu awe na heshima na adabu anapokuwa anamzungumzia sahaba huyo. Lakini pia kuna hadithi nyingine iliyopokewa na Imamu Ahmad na Imamu Tirmidhi na imesahihishwa na maulama wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akiwa katika uhai wake. Mtume akasema, Allahumma ja'alhu hadiyan mahdiyan, Allah na kuomba umjalie Muawiya awe ni mwenye kuongoka na pia awe ni mwenye kuongoza watu, awe ni mfano mwema wa kuongoza wengine na watu kuongoka kupitia kwake. Lakini pamoja na hivyo, Mashia wanapomzungumzia Muawiya huwa wanasema huyo ni mkafiri, ni mnafiki, hakuwa na Uislamu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemtaja Muawiya katika hadithi ya tatu iliyopokewa na Imamu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi hiyo, alipokuwa anamzungumzia mjukuu wake ambaye ni Hasan, akasema inna ibni hadha sayyidun, hakika huyu mtoto wangu ni bwana, walaalla Allaha an yusliha bihi baina fi'ataini adhimataini min almuslimin. Huyu mtoto wangu akikusudia mjukuu ni bwana, yani ana fadhila kubwa zaidi, lakini huenda Allah subhanahu wa ta'ala akasuluhisha makundi mawili makubwa ya Kiislamu kupitia kwake, yani yeye awe sababu ya hayo makundi mawili makubwa ya Kiislamu kupatana na kusuluhishana kuwa kitu kimoja. Na hili jambo lilitimia baada ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kuuliwa na Khawarij. Kisha wale wafuasi wa Ali wakampa mamlaka Hasan ambaye alikuwa ndio mtoto wa Ali mkubwa. Hasan alipopewa uongozi akajiuzulu, kwa sababu kulikuwa kuna mvutano kati ya upande wa babake Ali na upande wa Muawiya. Akajiuzulu akasema, mimi nataka mamlaka yote Waislamu waongozwe na kiongozi mmoja, kwa hiyo mimi nimekubali kujiuzulu ili Muawiya awe kiongozi. Na kweli Muawiya akawa kiongozi, na ikawa sasa ile hadithi ya Mtume ishathibitika ya kuwa yeye Hasan atakuwa sababu ya makundi mawili ya Kiislamu. Pointi yetu kubwa ni hapa, makundi mawili ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume hakusema kwa kundi la Kiislamu na makafiri, la, yote ni Waislamu, lakini wanazozana, kisha waje wapatane na iwe sababu ni huyo Hasan. Na hayo makundi ambayo Mtume alikuwa akiyakusudia, ambayo alikuja kutokea akapata suluhu, ni kundi la Muawiya na kundi la Ali ama kundi la Hasan wakati wake. Basi wakawa kitu kimoja, na kuanzia hapo Muawiya bin Abi Sufyan akawa ndio sasa kiongozi, na ilikuwa ni mwaka wa 41 Hijri. Hizi hadithi tatu ziko wazi kabisa ya kuwa Muawiya ibn Abi Sufyan yeye ni sahaba wa Mtume na katika masahaba ambao walitajwa kwa wema na Mtume katika uhai wake, na bila shaka alifanya mengi katika ukhalifa, utawala wake, uongozi wake. Na kwa hivyo tunapomzungumzia lazima tujue kuwa tunazungumzia mtu ambaye ana fadhila yake katika Uislamu huu. Lakini pamoja na hivyo, kama tunavyojua, kulitokea mzozo kati yake na kati ya Ali. Wote ni masahaba, na asili ya mzozo huu ni kuuliwa kwa Uthman. Baada ya Uthman kuuliwa, waliomuua wakawa wamejiunga na upande wa Ali. Kisha baada ya kuuliwa Uthman, ikawa Ali akatawazwa kuwa ndio kiongozi khalifa, na ni kweli akawa ndio khalifa rasmi wa Kiislamu. Na kawaida ilikuwa taratibu ni kuwa baada ya khalifa kuchaguliwa lazima aweze kuambia wale viongozi wote wa maeneo ya Kiislamu watangaze kuwa wanamuunga mkono, yani magavana wote katika mikoa yote. Sasa habari ilipomfikia Muawiya kuwa Uthman ameuliwa na waliomuua wamo katika jeshi la Ali, kisha Ali ametumanisha kuwa anataka Muawiya atangaze kuwa amemtambua kuwa yeye ndo khalifa. Muawiya kwa ijtihadi yake akasema, mimi nataka kwanza hao waliomuua Uthman walipizwe, kisas isimamishwe, kisha ndipo sasa nitangaze kuwa na kutambua kuwa ni kiongozi na nakupa bai'a. Ali akamwambia Muawiya, sikatai, ni kweli waliomuua Uthman wanastahiki kupewa nini? Kisas, kusimamishwa kisas, pia wauliwe. Lakini sasa kuna fujo kiasi cha kuwa utashindwa umshike nani umwache nani, na hawa watu si wachache, watu wengi. Tukisema tuanze kwa sasa tena tutazidisha fujo. Wacha kwanza hali itulie, ndipo sasa tuchukue nini hatua hiyo. Muawiya akasema basi itabidi ningoje mpaka ikishachukuliwa ndio nitatangaza msimamo wangu. Ani Ali Muawiya akatawakafu, wala hakusema kuwa mimi sikubali wewe ni kiongozi wala ni khalifa, lakini kule kumpa bai'a akasema kuwa mimi nimeweka sharti kuwa mpaka hao waliomuua Uthman walipizwe. Sasa hapa ndo mzozo ukaanzia, hapa ndo mzozo ulianzia. Katika vile vita vilivyotokea kati ya Muawiya na Ali, masahaba wengi walikuwa msimamo wao ni kuwa Ali ndio yuko kwenye haki na Muawiya anafanya makosa kuzozana na Ali. Huu ndio msimamo wa masahaba wengi, na hasa hasa huu msimamo ulikuwa sasa ni msimamo imara na ambao ni thabiti na una nguvu baada ya tukio moja kutokea. Tukio lenyewe ni kuwa kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, na hadithi mpokewa na Imamu al-Bukhari. Mtume siku moja alikuwa anabeba mawe. Sasa maswahaba alikuwa anabeba jiwe moja moja, na Ammar naye alikuwa anabeba mawe mawili mawili. Mtume akamuona, kisha Mtume akasema maneno ambayo kwa hakika yalikuja kutokea wakati wa vita vya Ali na Muawiya. Mtume akasema, waiha Ammar, waiha Ammar taktuluhu fi'atun baghiya yad'unahum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wakati huo ya kuwa waiha Ammar. Waiha ni neno ambalo hutumika kwa kumaanisha masikitiko, kwa kumaanisha masikitiko, yani nasikitika sana na najutia sana kwa kuwa Ammar atakuja kuuliwa na kikundi ambacho ni baghia. Baghia hapa maana yake ni dhalima, yani kikundi ambacho hakiko katika msimamo wa sawa. Kwa nini kikundi hicho Mtume akakiita ni baghia? Ni kwa sababu ya kuwa ni kikundi ambacho kitakuwa hakijatekeleza amri ya Mtume. Amri hipi hiyo? Amri ya kumtii kiongozi, ambacho kilikuwa ni kikundi cha Muawiya, ya kuwa hawakumtii Ali na wakakubali kuwa yeye ndio kiongozi na wakakubali nini anavyowataka wafanye.
Kwa hivyo Mtume akasema hivyo, taktuluhu fi'atun baghiya yad'unahum, yeye Ammar atakuwa anawaita kikundi hicho ila aljanna, ani wafanye jambo ambalo ni katika sababu kuingia peponi. Jambo gani hilo? La kumtii kiongozi. Wayaduunahu ila nar, na hicho kikundi kitakuwa kinamlingania Ammar ajiunge nao, ambapo hao msimamo wao itakuwa ni akijiunga nao ni moja katika sababu za kumwasi Allah, na maasi ni moja katika sababu za kumpelekea mtu motoni. Maasi gani hayo? Maasi ya kutomtii kiongozi. Sasa hii ndo hadithi ambayo maulama wa sunna huwa inawafanya mpaka waamue ya kuwa katika haya makundi mawili, kundi la Ali na kundi la Muawiya, Ali ndo alikuwa kwenye haki, kwa sababu huyo Ammar aliuliwa na alikuwa katika jeshi la Ali, alikuwa katika jeshi la Ali. Lakini sasa pamoja na hivyo, baada ya kuuliwa, ikawa sasa wale waliokuwa katika jeshi la Ali wakaambia wale waliokuwa katika jeshi la Muawiya, mnaona Mtume alisema hivi na sasa imetokea kuwa amemuua Ammar na alikuwa katika jeshi la Ali. Hamuoni kama hii iko wazi kabisa ya kuwa nyinyi hamko sawa? Hiyo bila shaka iko wazi. Lakini sasa kwa sababu kulikuwa kuna mzozo na mzozo ulikuwa ni mkubwa zaidi, wale walioko upande wa Muawiya wakasema kuwa kwa taarifa yenu nyinyi ndio mmemuua, kwa sababu nyinyi ndio mmemchukua kutoka huko alikokuwa mpaka mkamleta kwenye vita. Hamngemleta huko angeuliwa. Kwa hivyo nyinyi ndio sababu ya yeye kufa. Lakini hiyo ilikuwa ni tawili. Kwa ufupi ni kuwa sisi tunasema kuwa tunapomzungumzia Muawiya, yeye ni sahaba. Tunaamini ya kuwa kweli masahaba si malaika wala si mitume, wanafanya makosa. Kwa Muawiya pia alifanya makosa yake, lakini makosa yake ni machache ukilinganisha na mema yake mengi. Pili, makosa yake hayamtoi katika Uislamu, katika imani, wala hayamweki katika kuwa ni fasik ama mnafik. Pamoja na hivyo ni kuwa Muawiya ni katika watu ambao zimethibiti hadithi za kuonesha kuwa Mtume alimbashiria pepo. Miongoni mwa hadithi ambazo tumesoma nadhani, Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu alikuwa ni katika wale waandishi wa wahi zama za Mtume. Wahi hukishuka, kuna maswahaba ambao walikuwa kazi yao ni kuandika wahi, kuandika Qur'an. Muawiya alikuwa miongoni mwao. Kwa jumla, msimamo wa sawa ni kuwa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, yeye makosa ambayo aliyafanya wakati kulipotokea kati yake na Ali mzozo, ilikuwa ni makosa ambayo asili yake ni ijtihad. Ijtihad. Na sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa Muislamu yeyote ambaye atafanya jambo kwa sababu ya kujitahidi akidhania kuwa ni sawa anavyofanya na kisha akakosea, huwa ana thawabu mara moja, thawabu ya kujitahidi, kisha kosa lake anasamehewa. Lakini yule ambaye atajitahidi kwa kuona kuwa anavyofanya ni sawa na kisha kweli ikawa ni sawa anavyofanya, ana thawabu mara mbili, thawabu ya kujitahidi na thawabu ya kupata haki kwa jitihadi yake. Kwa hivyo huu ndio msimamo wetu ya kuwa Muawiya ni kweli alifanya kosa, ilikuwa ni sawa amtii na ampe bai'a Ali na awachane na vita hivyo na akubaliane na Ali alipokuwa anamwambia, kwa sababu Ali hakukataa kuwa wale wasilipizwe. Lakini pamoja na hivyo jambo hilo Muawiya hakuwa analifanya isipokuwa ni kwa sababu ya ijtihadi ya kuona kuwa huyu ni Muislamu mwenzetu ameuliwa, tena si Muislamu wa kawaida, ni khalifa, na waliomuua wanaonekana ndio hawa, kisha waache kwa nini muda wote huo? Kwa lazima tuchukue hatua ya kuwalipiza kosa ambalo wamelifanya. Hapa ndo asili ya mzozo. Kwa nadhani ndugu zangu Waislamu, hapa leo tumezungumzia kuhusu Muawiya peke yake. Hadithi hatujimaliza ile ambayo tumeanza nayo, kwa sababu Mtume alisema kwa kuna wale ambao watapigana vita vya baharini, hao kad aujabu, na tumesema kuwa ni Muawiya huyo. Sasa mwisho wa hadithi Mtume anasema kwa kuna wale ambao pia watakuwa ndio wa mwanzo kupigana vita vya Madina Kaisar, hao wamesamehewa. Hao walikuwa ni kina nani? Inshallah tutakuja kuwazungumzia pia, kwa sababu